Karibu tena, ni Jumatatu hii tukitazama yaliyoandikwa katika magazeti ya Ulaya kuhusiana na uhamisho wa wachezaji katika zile tetesi za usajili. Tukianza na gazeti la Mail, wametoa taarifa hii kutoka Tutto Mercato. Mtandao wa Tutto Mercato unasema kwamba Manchester United huenda wakashawishiwa kumrejesha tena Old Trafford mshambuliaji wa kimataifa wa zamani wa Sweden Zlatan Ibrahimovic ambaye mkataba wake unakaribia kumalizika, anachezea LA Galaxy ya Marekani. Limeandika The Mail kupitia Tutto Mercato mtandao wake. Utawala wa Arsenal Emirates unasema uko 100% unamuunga mkono Unai Emery na wanapanga kusubiri hadi mwisho wa msimu kufanya uamuzi wowote kama wa kumuondoa au mustakbali wa Unai Emery utaamuliwa mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo utawala wa Arsenal unamuunga mkono kwa 100% kabisa Unai Emery. Meneja wa zamani wa Spain, wa Hispania, Luis Enrique ambaye amehusishwa na kwenda kuchukua mikoba ya Unai Emery Emirates, amesema hana mpango wowote sasa hivi kurejea katika mambo ya kuwa meneja wa timu. Tottenham wanafikiria kumnyatia winga kutoka Morocco ambaye anachezea Ajax Amsterdam Hakim Ziyech mwenye umri wa miaka 26 iwapo sasa Christian Eriksen ataondoka White Hart Lane mpya. Hiyo ni kwa mujibu wa 90 Minutes. Baba wa Neymar, baba yake Neymar amesema hatakuwa na mazungumzo yoyote na Barcelona kuhusiana na uhamisho wa Neymar kurejea tena Nou Camp, na kwamba Neymar atasalia mjini Paris akichezea PSG. Hiyo ni kwa mujibu wa ESPN ya Brazil, na habari hizo pia zimeandikwa na Mail ya hapa Uingereza. Kiungo wa kimataifa wa Ufaransa anayechezea Chelsea mkata umeme N'Golo Kante, umri wake miaka 28, amejiweka mbali kabisa na tetesi zinazomhusisha kwamba atakwenda Real Madrid, na amesema kwamba huenda akamaliza kucheza soka lake darajani hapa London. Burnley wanafikiria kumaliza mkataba wa kiungo kutoka Chelsea. Huyu ni Danny Drinkwater ambaye anacheza kwa mkopo Burnley kutoka Chelsea. Wamesema kwamba mwezi Januari huenda wakamaliza mkataba wake na kumrejesha darajani. Inter Milan wanafikiria kumsajili mshambuliaji Dries Mertens ambaye ni Mbelgiji ambaye mkataba wake na Napoli unamalizika mwishoni mwa msimu ujao. Inter Milan pia wanamtaka Thomas Meunier kutoka Paris Saint-Germain na beki Layvin Kurzawa, beki wa Ufaransa huyo. Wolverhampton na mshambuliaji wa Wolverhampton sasa Adama Traore yuko kwenye mvutano mkali wa kimataifa kwa sababu ameitwa kwenye timu ya taifa ya Spain na vile vile ametajwa kwenye timu ya taifa ya Mali. Utakumbuka kwa Traore amezaliwa Spain lakini wazazi wake wanatoka Mali. Tutaona mwisho wake umefikia wapi huo. Gazeti la The Sun limeandika taarifa hiyo. Meneja wa Leicester City Brendan Rodgers amehoji na kuuliza iwapo kweli wamiliki wa Liverpool wakati ule akiwa yeye meneja wa Liverpool walikuwa wakimuunga mkono kisawasawa, limeandika gazeti la Liverpool Echo. Naam, ni hayo tu kwa hii leo. Usikose kuungana nasi tena kesho panapo majaliwa.